Willy Paul, oh, ule she slept with everyone.
Oh, amelala na ringtone. Na ulikuwa na ringtone hapa juzi ukasahau kumuuliza.
Shamelessly. Unataja hata watu umelala nao ukiwa na umri huo wa 16, 17, ulikuwa na madhako hata sijui kuna boyfriend.
Because huyo msichana juzi amesema ameturn 19. I don't know how true, because when alikuja kwa Limelight alisema ako 18.
We don't care. We don't care, you are a child.
Anaishi kwa nyumba ya 11 million. Bed sitter inamsuffocate, inamchoke,
Customer, customer. Wacha tushike simu. Milele FM, hello. Itambe Milele. Hello.
Wewe ni nani?
Milele FM, hello.
Hello Milele.
Naam, tunazungumza na nani toka wapi?
Anazungumza na Juma Evans nikiwa Soisambu.
Unasemaje?
Sasa DeeNaOtos.
Yes.
Hii mambo na mitandao ndio imeharibu jamii sana. Pia wazazi wamelala. Wazazi wetu wa kitambo sio wazazi wa saa hii. Hapo nyuma ilikuwa hata ukipoteza tu shilingi moja ama 5 bob.
Unapigwa ni kama unataka kuuliwa.
Mpaka inahitaji government intervention kwanza ndio mzazi akuache. Siku hizi hata mtoto anaweza fanya kosa ingine kubwa.
So unasema lawama ni kwa wazazi.
Ya, lawama ni wazazi, alafu pia na mambo ya mitandao. Siku hizi mtoto mdogo unapata kuna simu. Sasa hizi masimu zinawapea connection zingine mbaya, plus ku communicate na groups mbaya pia.
Alright, asante sana Milele FM, habari.
Mama
Niambie.
Ujambo?
Sijambo.
Salimia watoto yako.
Mungu anasaidia. How are you?
I'm fine, wacha the side of Ngara ni kuja Chonyali huyu.
Tumlaumu nani? Watoto wa siku hizi kababana kama mama wazazi.
Kusema tu ukweli, unajua wazazi ndio wamechangia sana watoto kuharibika.
Naam.
Ungeangalia watoto hao, watoto wenye walipatikana wakifanya hiyo tabia ni watoto underage. Hizi connection lazima wameconnectiwa kwa simu. Hao watoto walitoa simu wapi na mtoto anasoma?
Alright.
Simu ametoa wapi kama sio mzazi? Mzazi wewe ndio unaharibu mtoto, alafu unakuja unaanza kulalamika baadaye.
Asante.
Mzazi hapa, acha itani.
Thank you. Milele FM Mitambe.
Wa.
Wa.
Vipi di? Salimia utoto
Ati salamu yenyu ni?
Wa. Wa wa.
Alafu unasema
Wa.
sasa di.
Yeah.
Unaongea na Uti Senator kutoka Nambale.
Niambie baba.
Mimi hizi blame zote mimi naweka tu kwa wazazi sisi, kwa sababu tumelea tu watoto kana kwamba unajua, ukipiga hata mtoto, ukiona tunataka kupiga mtoto, unafikiria tu mtoto atakuchukia.
Yes. Eh.
Sasa unaona kwamba unachukua nitaka kama mama ati mara nini baby. Sasa hizi shida zote ni sisi wazazi. Hata kwa kizungu walisema spare the rod.
Yeah.
spoil the child.
Wa.
Sasa unaona, sasa ndio wazazi wenyewe tupige watoto vile tulikuwa tunapigaga kinotoshi, tunakanyaga mpaka shingo, analia anasema nini, unamwambia leo hautakula.
Eh.
Mpaka mtoto
Ndio senator.
anakuuliza kama wewe ni mama yake, mzazi wake wa ukweli.
Unajua tu ulikuwa unapigwa mpaka unauliza kaa ni kwenu.
At some point mimi niliambia mama yangu anirudishe kwetu.
Cause ulipigwa mpaka ukaona huku si uliadaptiwa.
Let me tell you.
Yes.
Mama yangu alitoa kuni. Kuni kwa moto.
Yes.
Kuni.
Ulikuwa mfanya nini?
Kuiba tu 5 bob tatu.
Ah, brother. Maisha yalivyokuwa magumu siku hata shilingi moja ungekuwa umepunguza hela kubwa sana.
Nini ilikuwa ndio imeintroduciwa ile kobole ya kona saba.
Yes. Naam. Yes.
I liked it. Sasa nilikuwa nafurahi kuiroll, naona iki vile ina.
Ukaona uisanye.
Sasa alikuwa anaziweka kwa bagi yake ingine ndogo pouch, alafu hapa juu ukifungua unasipitanisha.
Yes.
Ilikuwa na kama hook. Alafu inakaa chini ya pillow yake.
Wewe naye ni nani?
Sijui tu ni ujinga. Ile kitu nilikuwa nataka kununua, unajua ni nini? Biscuit zingine zilikuwa ndururu, zilikuwa ndogo ndogo.
Ndogo ndogo hivi na.
Na drink ingine ilikuwa kwa sachet, ndio ilikuwa imeletwa.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Dextrosol ama ilikuwa inaitwa DP ama ilikuwa inaitwa nini?
Hai, Deep ni dawa ya athletes hawa.
It's something tu hiyo unaijua lakini no, inaitwa deep ango.
I think Dextrosol. Si deep heat. Ah ah, Dextrosol.
Unaiweka kwa maji 5 liter, unaiwekea kwa kasacheti kadogo.
Unaichanganya kwenye maji inakuwa juice.
Watu wanaisikilia sukari.
Rangi
No, rangi iko iko. Ladha.